Lévitique chapitre 25 verset 42 inasema hivi juu ya watumishi Walawi. 25 42. Car ce sont mes serviteurs que j'ai fait sortir du pays d'Égypte, ils ne seront point vendus comme on vend les esclaves. Car ce sont mes serviteurs que j'ai fait sortir du pays d'Égypte, ils ne seront point vendus comme on vend des esclaves. Hawa watumishi ni taifa la Israeli. Mungu hata kutumikisha kama mtumishi kama hayakutoa Misri. Hawatumikiake Mungu wapi? Misri. Niongee kitu hapa. On ne sert pas Dieu en Égypte. D'ailleurs, en Égypte, il n'y a aucun culte. Il n'y a aucune adoration. Kule kuna kwaka kimya, huko mugiza. Kumisri hawezi kuwa mtumishi wa Mungu Jehova muumba wa mbingu na nchi. Kule unatumikia Mungu wa dunia. Uko esclave wa Farao. Ni kusudi Mungu akufanye kesho kuwa mtumishi, unapaswa fanya exode. Unapaswa fanya nini? Kutoka. Israeli hawakutokaka juu baende batembee, baliendaka juu bakwe batumishi. Halo? Mungu kuondoa katika esclavagisme ya Farao, katika utawala wa Misri, ni kwamba watoke kuwa baesclave baende kuwa batumishi, baservite, baboi ya Mungu katika jangwa na mpaka kufika katika nchi ya ahadi. Ilikuwa ni kuwafanya watumishi. Ni kusema hivi, hawezi okoka, sorry, hawezi mtumikia Mungu na hauyaokoka. Kuokoka njo kutoka. Njo kutoka wapi? Misri. Hawezi itwa mjakazi mtumishi na ungali Misri, ungali muupagani. Ah ah. Halikamati. Inabidi kwanza uaccepte kutoka kwa njia ya Musa. Unajua Musa wa wakati ya Agano Jipya anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima kwanza umkubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, akuvushe bahari ya Shamu, yaani ubatiziwe ili uingie katika safari ya kumtumikia Bwana katika jangwa. Lazima uvuke, uwe umevuka, uwe umevuka. Unajua bahari ni pahali pa ubatizo. Hawamtumikiake Mungu na hawayafanya engagement pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Parce que le baptême, c'est un engagement, une bonne conscience avec Dieu. Alafu leo tuko na watumishi soi-disant ya Mungu, lakini hawangali Misri. Unaona ni mtumishi lakini ni kahaba. Unaona ni mtumishi ni mlevi. Unaona ni mtumishi ni mwizi. Unaona ni mtumishi, dunia angali anaipenda sana. Watu wenye walitoka Misri, Musa alimwambiaka Farao, sisi na watoto wetu, kwa sababu kuna nafasi ambapo Farao alimwambia mwache watoto wenu mwende mtumikie Mungu wenu. Anasema haiwezekani. Anasema oh, okay, mwende basi monsieur madame, mwende mtumike, mniachie watoto. Anasema haiwezekani. Ni maana kwamba Musa amwambie baba, mama na watoto ndio tutaenda. Yaani sisi na jamaa zetu tutaenda wapi? Kumtumikia Bwana. Mtu akitoka lazima atoke na mke wake na watoto wake na manguruwe zake na mambuzi zake na kila kitu chake, utoke uende kumtumikia nayo nani? Mungu.
Haleluya.
Meaye unatoka Misri na ukahaba unakuja kumtumikia nao Yesu. Eske inaweza kama?